Alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Famin hikmati saum, hikma ya saum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea saumu. Nini hikma nyingine ya saumu? As-saum wasilatun ila shukri ni'ami, saumu ni sababu ya mja kushukuru neema Mwenyezi Mungu aliyompa. Fasiyamu kafu nafsi anil akli washurbi waljimaa. Hebu itizame saumu. Saumu ni wewe ujizuie kula, kunwa na kufanya starehe yako ya kimwili. Na mambo hayo matatu ni katika neema kubwa Mwenyezi Mungu alompa mwanadamu. Maisha yote ya dunia yanakwenda juu ya mambo hayo matatu: mtu ale, anwe, astarehe. Haya ndio mambo ya misingi, na mambo hayo ikiwa huna afya huwezi kuifanya. Ikiwa ni mgonjwa, waumwa na meno, ulimi wa mfura, huwezi kula. Ukiwa na maradhi ya sukari na maradhi mengine yaliyoko, huwezi kunwa. Ikiwa una udhaifu wa kimwili, huwezi kufanya starehe za kimwili. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa saumu kuonyesha kwamba neema mulionayo ya uweza wa kula, neema mulionayo ya uweza wa kunwa, neema mulionayo ya uwezo wa kustarehe. Sasa mambo hayo yote katika mchana wa Ramadhani ni marufuku. Chakula kile iko mbele yako huwezi kula, vinywaji viko mbele yako huwezi kunwa, ahali yako mko naye chumbani, lakini huwezi kufanya jambo lolote. Kwa hivyo unaona kuna kizuizi kiko hapa kwamba neema hii ninayo, lakini kwa kudra ilahia kwa sasa sifai kutumia neema kama hii. Inakupa mawazo, inakupa mwelekeo ya kwamba kuna watu wamekosa neema kama hii, wanataka kula lakini hawana kile watakachokula, wanataka kunwa hawana kile watakachokunwa, wanataka kustarehe aidha hawana wake ama hawana afya. Mimi leo nina afya, naweza kuyafanya yote hayo, lakini sheria imenizuia kwa hikma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nini niache kula, niache kunwa, niache kustarehe? Sababu ni kwamba uitengeneze nafsi yako, nafsi yako iweze kumwogopa Mwenyezi Mungu, nafsi yako ijue kwamba ni Mungu peke yake ndio wa kuogopewa, ni Mungu peke yake ndio wa kuabudiwa, ni Mungu peke yake ndio kwamba yatakikana watu wamche. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, wallahi lao mkazihisabu neema Mwenyezi Mungu aliowapa, neema hizo ni nyingi, hamwezi kuzihisabu mkazimaliza. Kwa hivyo kitu kinachotakikana kwa wewe ushukuru. Sasa mwezi wa Ramadhani wasilatun ila shukri ni'ami, ni moja katika sababu zenye kukupa wewe kushukuru zile neema Mwenyezi Mungu aliyokupa. Kwa Mwenyezi Mungu anipa afya, lakini siwezi kula, siwezi kunwa, siwezi kufanya starehe kama hizi. Wakamu wakamu, macho unayo lakini usiangalie mambo ya haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Inni uridha alayya an yuj'ala li batha'u Makka dhahaban faqultu la ya rab ajuu yawman wa ashba'u yawman fa amma al-yawmu alladhi ajuu fihi fa atadarrau ilayka fihi wa amma al-yawmu alladhi ashba'u fihi fa ahmaduka wa uthni alayka. Mwenyezi Mungu alinitumia malaika akanambia, Muhammad, Mwenyezi Mungu akwambia atakubadilisha mji wa Makka wote majabali yake yawe ni majabali ya dhahabu, uwe ukiyavunda ukiuza, maisha yako yawe mazuri, uwe katika watu wa hali ya juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fakultu la ya rabbi, sitaki mimi niwe tajiri kiasi hicho, niwe na mali mengi kiasi hicho, la, sio lengo langu ya Rabbal alamin. Mimi nataka siku moja nile na siku moja niketi na njaa, siku moja nile nione ile neema ulionipa ya afya nikaweza kula, na siku nyingine niketi na njaa, nina afya ya kula lakini kile chakula sina, niweze kuwakumbuka wale walokosa neema ya kula wanakuwa katika hali gani. Asema ashba'u yawman fa amma al-yawmu alladhi ajuu fi, siku ambayo nikiketi na njaa, fatadharau ilaika wa aduka, niwe mnyenyekevu kwako wewe na niwe nikikuomba wewe. Na ni kweli ile neema wakati unapoikosa ndo iona thamani yake. Wakati ambapo kwamba una haja ya kula na chakula huna na senti za kununua chakula huna, basi utamwona mtu mnyonge, hata akija kiomba kwako wewe utamwona ni mnyonge, utamwona ni dhaifu, hana la kufanya. Wa ama al-yawmu alladhi ashba'u fihi, na siku ambayo nikishiba, basi fa ahmaduka uthni alaika, niweze kukushukuru, niweze kukusifu kwamba ya Rabbi, ni wewe ndio umeniwezesha mimi kupata chakula hiki, ni wewe ndio umeniwezesha mimi kupata neema hii, na neema zote zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hivyo nataka niwe na balance, siku nikipata na kushukuru na nikusifu, na siku nikikosa pia, badala ya kulalamika nizidishe unyonge wangu na udhaifu wangu kwa kuonyesha Rabbi, wewe ndio mwenye uweza. Leo nimekosa, ni wewe Mwenyezi Mungu umenikadiria leo nikose. Kwa sababu mara nyingine ile neema nayo ikiwa kubwa mtu usahau. Neema ilipokuwa kubwa kwa Firauni, Firauni alisahau akajiita ana rabbukumul ala. Neema ilipokuwa nyingi kwa Karun anasema innama utituhu ala ilmin indi, utajiri nimepata mimi, nina elimu, mimi ni hodari. Kwa sababu ile neema amejiona yeye, amesahau kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunapoingia katika ibada tusom, ibada ya somu yatufundisha kushukuru neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hikma za saumu, tarkul muharramat, ni kwamba tuweze kuacha mambo yote ya haramu. Ufunge na saumu iwe ndio sababu ya kuwewe kuwa na pazia baina ya mambo ambayo kwamba ni halali na mambo ambayo kwamba ni haramu, mambo ya twaa na mambo ya maasiya, mambo yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu na mambo yanayomuudhi Mwenyezi Mungu. Huwezi kupata fursa kama hii ila katika somo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, man sama ramadhana Wa arafa hududa wa tahaffadha mimma kana yanbaghi an yatahaffadha minhu kaffara ma qabla, atakayefunga mwezi wa Ramadhani akajua mipaka yake, mambo gani yafaa kufanywa katika mwezi wa Ramadhani na mambo gani ambayo hayafai kufanywa, na akajihifadhi na mambo yenye kuharibu somo yake, akayafanya yale mambo kwamba yatasababisha somo yake pate daraja, kafara ma qablahu, somu itasababisha afutiwe madhambi yaliyotangulia. Mwenyezi Mungu inshallah taala ajalie somu yetu hii ni tumeifunga, tumeitambua neema na tumefanya mambo mema na tumeacha mambo mabaya. Si leo tu katika somo, hata baada ya somo tuwe mbali na yale mambo ya haramu, umbali wa mashariki na magharibi. Kwa haya naambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan, ahlan.